West TV baadaye katikati mwa juma. Naitwa Ilko Robert.
Msikilizaji, mimi naitwa Nixon Simiyu. Karibu sana kwenye Crossfire.
Asante.
Mheshimiwa Waluke, karibu sana.
Asante sana.
Bungoma kumenyesha, sijui Sirisia.
Sirisia hakuna mvua.
Hakuna, kumekauka kule.
But kutoka Eldoret huko inanyesha, Kimilili imenyesha, Bungoma hii inakuja imenyesha, but Sirisia hakuna. Haijanyesha kule.
Kule kumekauka.
Kabisa.
Aha.
But itanyesha tu.
Asante. Tuanze tu na back to school ni kesho. Na tunasema wako site, Kope tunasema wanachungulia tu site kwa mbali kwamba wafiki. Sijui mikakati kule Sirisia, umejipanga namna gani kuhakikisha kwamba watoto wana ripoti skuli pasi na tatizo lolote? Basari najua sidhani kama saizi kuna basari. Mikakati ziko vipi?
Basari iko.
Mnatoa kesho au mshapeana?
Itakosa namna gani?
Mmepeana?
Unajua ile idara ambayo inaweza kupeana basari ifikie tu watoto ndani huko ya maskini ni CDF peke yake. Hata wakirudisha, but unless president ama serikali iamue kwamba Kenya iwe na free education kuanzia primary mpaka secondary, mpaka university, ndio watoto ya maskini wanaweza kusoma. Lakini bure ministry haitasimamia watoto wote wasome. Unaona hata saa hizi universities vile wanahangaika. So CDF ama constituency peke yake ndio uingia mpaka kuhakikisha kwamba mtoto wa maskini anaweza kupata fees na asome.
Lakini hata CDF bado watoto wanalia tu kwamba wanapata mheshimiwa labda anapeana basari kwa mtoto ama marafiki ama mtoto wa mtu ambaye yuko karibu na yeye, kiasi kwamba bado maskini bado analia tu. Hata hivyo unapeana shilingi 3,000, 3,000 itasomesha mtoto bure.
Hapana. Hakuna basari inaweza peanwa na 3,000. Hii itakuwa mimi minimum kwangu ni 7,000
Unapeana ngapi mheshimiwa? 7,000.
Cuts across
the least, but inaenda up to 100.
Hey.
1,000.
Nategemea na watoto. Kuna mtoto mi nataka kama mtoto amepita anaenda kuchukua medicine ama udaktari ama law. Mtoto kama huyo huwezi ukamwacha hata kama iko namna gani, hata kama ni ya nani, maskini ama tajiri, lazima asome because ni ya muhimu na maana kwa constituency yangu ama sub county yangu.
Kwa hivyo full scholarship saizi tuseme sasa ni kama scholarship tu sasa unapeana kama wangapi umefadhili?
Yeah. Anapewa hata kuna saa hivi wale wanaenda kuchukua medicine wako watoto 16 kwangu, na hao ni ya muhimu sana.
Mmewapea full scholarship.
Na ama law anaenda kuchukua lawyer, kwa lawyer one day anaweza, one time anaweza kunitetea mimi kotini.
Hii basari mnapeana mara ngapi kwa mwaka, mheshimiwa?
Mara pili.
Mara mbili. When and when?
Wakati mwezi wa tatu mwaka ukianza, alafu saa hii ya mwisho ya
Okay.
Kule kwako allocation ya basari katika ile kikapu cha NGCDF, kikapu cha basari ni hela ngapi?
60 million, milioni 60
Milioni 60. Kila mwaka unapeana milioni 60 kama basari.
ya.
Aha. Kwa hivyo mpangilio wa kupeana hiyo basari iko namna gani? Maanake sijasikia hata mkitangaza kwamba basari forms muende wapi.
Huwa tunatangaza sana, unaweka kwa radio, tunaweka kwa natangaza everywhere, kwa matanga, kwa mikutano ya madisi, ma sub chiefs, chiefs. Tunatangaza.
Sijai kutana na tangazo lako hapa.
Maybe hapa ndio hajaleta, sijui kwa nini haijaletwa, but huwa ukiuliza Sulu watakwambia na maradio zingine.
Mbona ulete mheshimiwa?
So unaweza uliza huyu why hajaleta hapa kwako,
Bado hujaleta tangazo. Oh,
Tutauliza baadaye.
Uliza yeye.
lazima tufuatilie maanake
Yeah.
Tutauliza yeye.
milioni 60 kupeana, huwezi peana milioni 60 tu kwa tangazo ya kupeana kwa kanisa na
Hana inakuwa tuna publish hii mambo ya bursary si kitu bure.
hii
Na tena pesa ya CDF, wacha nikwambie, haipeanangwi tu bure. Lazima kuwe na proposals.
kuna mpangilio.
Kama hiyo proposal ya bursary unaweka, kama ni ya mashule, kama ni ya administration offices, kama kila kitu lazima iende na proposal.
Mheshimiwa, there is a concern. Mtangaze, msitangaze, wa apply, wasi apply, basari wanasema haiwezi tosha kila mmoja, sio? Ni kweli?
Yeah, but hakuna uwezo ukapeana, watoto ni wengi,
You cannot give all. Sasa wale ambao hawajapata wanafanyaje?
watangojea next time because hizo forms ukipeana uwezi ukatupa, unaziweka tu hapo, unakienda zimejaa mpaka huku juu hivi. So wale labda hawaku walimiss because lazima wamiss because huwezi ukapeana yote. Ukianza next time unaanza na hawa ambayo walimiss.
So what happens to needy cases? Wale ambao they are just needy. Wanahitaji tu basari.
Needy wanakuwa tofauti na wako tu hapo throughout.
Okay.
Wanakuja hata labda tumemaliza kupeana na watakuja na utatafuta pesa kama milioni 2, 3, 4 hivi uweke kwa hawa ambao bursary hii huwa inakuja kila wakati na hatuwezi tukamiss kupeleka mtoto shule, kumlipia. There are need cases. Yeah.
Jaji Mkuu Martha Koome hivi majuzi ametoa proposal kwamba there is need kwamba utapata mbunge anapeana basari, MCA anapeana basari, governor anapeana basari, Mheshimiwa Rais anapeana basari, Wizara ya Elimu inapeana basari, kwamba pesa zote hizi zikusanywe tuweke mahala pamoja na tufanye elimu ikuwe free in Kenya. Maoni yako ni yapi?
Na maoni nimesema hata hapa mwanzo nimesema kama watatangaza kwamba elimu iwe free kuanzia kwa mtoto chini mpaka university kule.
You support. Kwa hiyo uko tayari pesa ambazo unapeana kama basari kutoka kwako ziondolewe, zirudishwe kama ni serikali kuu waweke katika kile kikapu, you okay?
Yeah, but wa make sure kwamba mtoto anasoma iko free kuanzia primary mpaka university.
Free. Okay.
Kwa hivyo ile
Hiyo ni sawa, lakini bure watoto wengine hawatasoma.
Okay.
tumesoma kwamba Mheshimiwa Spika Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula alikuwa amepiga pia proposal which is in tandem with what the Chief Justice did speak about kwamba wanataka kuja na consolidated bursary zote. Inamaanisha ikija katika floor of parliament you'll indeed support. Maana kuna wenzako wanahisi kwamba hapana, hii NGCDF ibaki tu hapo kama katika kesi.
Inategemea hata kama speaker amesema, itategemea imeletwa na njia gani. Hiyo consultation hiyo ambayo umesema consultative itakuwa imekuwa consultated na imepelekwa upande gani? Because itakuja kwa parliament of course, ndio bunge ipitishe.
Yes.
Speaker hata akisema yeye ni speaker yetu, yes ndio, but hana vote, he doesn't have any vote. Na hawezi akadirect tu apeane tu amri, hapana. Itakuja kwa floor of the house, alafu tujadilie, tuone ni mzuri vile imeletwa ama vibaya.
Kwa hivyo iwapo kwa sababu nia ni kuconsolidate na pesa zote zisukumwe kwa nia kwamba badala ya mtoto kumaliza kwenda umefukuzwa shule, basari, kuna huyo anasema kwamba wao watatangulia, mwenye atakosa na atapata next, na shule pia kuhudhuria shule haitasubiri wewe ambayo ulikosa kupata basari.
Si ndio nimesema ikiwa itakuwa free education hiyo to university, hiyo itakuwa ni sawa, tunakubali.
Yes, from primary to university. Aha. Aha. But is it viable?
Yeah, of course it is. Yeah, it's viable.
Viable. Tuzungumze kuhusu the new model ya university funding, University and Higher Institutions of Learning funding. Imeleta sintofahamu. Wewe unasemaje kuhusu hii new model?
Hata president ya sijui kama ametoka saa hii kwa media, alikuwa KICC na wanafunzi na ma PSs wale wanahusika na stakeholders ya education kuhusu the same Iko na shida, hata yeye kila mtu anakubali iko na shida, na hata mimi nakubali hiyo model iko na problem. That's why nasema hata hii yetu inakuja, hii wanasema iwe consulted na chief, vile Chief Justice amesema pia iko na shida zake. So tunataka tuone wakiketi viongozi, tuke stakeholders ya education, sisi wanasiasa, legislators, tukiweka pamoja akili zetu, kila mtu tuta reason na mwisho tutakuwa na solution ya kumaliza hata hiyo new model ya university funding hiyo ambayo umeniuliza.
Asante. Tukiondoka katika masuala ya elimu, tuzungumze kuhusu school infrastructure kule Sirisia. Kule nyuma nilikuwa naona kama unajenga jenga magorofa hapa pale. Mpangilio uko vipi kuhakikisha kwamba miundo msingi zinaboreshwa Sirisia zile za elimu?
Ndio tumejenga nyingi, ni kulingana na vile tunaendelea, unaona iko ukosefu ya shamba pia. And shule nyingi zimekuwa na shamba kidogo, so saa yote tumekuwa tunanunua kuextend shamba ya shule. Sasa tumeonelea njia tu bora ni kujenga hizo storage buildings, classrooms, na ni njia nzuri, si njia mbaya, because space kidogo ita accommodate all the yeah, yote, so ni mzuri.
Population. Vizuri sana. Anasifika sana Meja Waluke katika kaunti hii ya Bungoma kwa barabara. Semekana barabara zinakopita katika eneo bunge lako kwamba zimelimwa vizuri sana. Lakini tunajua kwamba hazikosi zile moja, mbili, tatu ambazo labda hazipitiki. Hali ya barabara kule Sirisia iko namna gani?
Ni mzuri kwangu, upande yangu nasema ni mzuri. Juu every time lazima tulime, pesa ikikuja ni ya barabara, lazima ielekezwe kwa barabara. Zile zinahusikana na mimi ya national government ya KeRRA. I think ni mzuri.
Barabara gani umepatia priority sasa hivi labda ambayo inaendelea katika ujenzi?
Unajua pesa za barabara huja tu wakati moja, once in a year. Kama saa hizi barabara zote unajua mvua ilinyesha na zinahitaji kukua kama za murram zinatakana kuwa graveled, iwekwe murram ndio wananchi wapite vizuri.
Kurekebishwa.
So tunatarajia pesa mwezi maybe wa 9, 10 ndio pesa itakuja, na ikikuja mpaka tena next year inakuwa namna hiyo. Na lakini poro ilime kwa njia nzuri, uweke murram ya kutosha na iwe compacted sawa sawa. Hata mvua ikija haitaharibu sana. Hata El Nino vile ilinyesha, za kwangu hazijaharibika kiwango mbaya sana.
Asante Robert.
Mheshimiwa, asante tena kwa swala lile. Tuangazie kuhusu mpox. Sirisia kuna mpaka wa Lwakhakha kule, sijui surveillance kuhakikisha kwamba hii monkeypox, hii ugonjwa ambao juzi wizara ya afya ilisema kwamba ili confirm another incident in Busia County. I think make it the second incident of the presence of mpox katika taifa letu la Kenya. Mikakati ziko vipi? Tumemwona juzi PS wa health akiwa kule Suam mpakani. Sijui kama alifika Lwakhakha pia, maanake ni mpaka ambao unavukisha pia watu walio na shughuli nyingi za kimataifa kule. Surveillance, sijui kama mmeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba hakuna wanaokuja kuingia taifa letu na waambukize watu mpox.
Yeah, wanachekiwa, wameweka madaktari pale kwa boda, na nafikiri ministry imehakikisha hizi borders kuanzia Suam kukuja Chepkube, kukuja Lwakhakha, Malava, Busia, zote zinakuwa manned, na wale wanakuja wanachekiwa. Isipokuwa hii ugonjwa ni airborne. Ugonjwa hii huwezi sema hata wewe unaweza kuwa nayo, because wewe uko town hii. Yes. Tumepita hapa saa hii matrele imejaa, yani leo sijaiona mingi kiwango hiyo. Na huwezi jua yule labda wengine wanaweza kuhepa bila Bila kuwa detected. So mambo ya ugonjwa kama hiyo ni saa zingine ni Mungu tu husaidia, but protection iko, at least serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba mipaka zinalindwa na watu wetu lazima wachungwe, waangaliwe. Yeah.
Asante. Tunajua health ni jukumu la county. Vituo vya afya kule kwako ziko vipi? Maanake mara nyingi utapata kwamba labda wahudumu hawapo, dawa za kutosha hazipo. Hali vipi kiasi kwamba labda mtu akipatikana na dalili za mpox za kimbizwa wapi jamani?
Labda akipatikana anaweza letwa kama hapa level 5 hospital hapa yetu. Lakini shida ya madawa hiyo iko karibu kila pahali, hatuwezi tukasema. Niliona hata juzi Trans Nzoia, niliona MP ya huko akitembelea mahospitali akiangalia hakuna madawa, nini zinakaa tu dry, za kuweka madawa zinakaa hakuna dawa hata moja. So ni kila pahali na ni jukumu ya ma governors ama county government ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wanatumikiwa vile afya iko devolved na iko kwa county government. So ni jukumu ya governor mwenyewe kama president ya county kuhakikisha ya kwamba amefata na ameleta madawa na wananchi afya yao inaangaliwa kisawa sawa. So mahospitali tuseme health centers especially, labda mimi siwezi nikasema nimetembelea hivi majuzi. Sana sana ni jukumu ya county government, lakini mimi pia kama mbunge saa zingine naamua niende kwa hospitali. Hata nimewahi kuja kama hapa wakati wa Ngamati, nikatembea kwa ma wards na maternity, nikakuta kwamba nguo, I mean, saa wakina mama baada ya kujifungua, mashini ya kuosha hakuna. Kuna vijana wanaosha tu na mkono, na nikaona hiyo sio afya mzuri. So hii shida iko karibu kila pahali. Yeah.
Ulitembea rufaa ile level 4 ya Sirisia, ulitembelea pia? Umewahi tembelea?
Yeah, of course nilitembelea, natembelea nikiona hata I mean, dispensaries za huko kama Kabuchai, kama huko Lwandanyi, huko Machaha, kila mahali natembea tu saa zingine.
Unahisi serikali ya Lusaka inafanya inaendeleza sekta ya afya vyema?
Inatakikana.
Kwa hiyo inamaanisha bado hajatekeleza.
Inatakikana iongezwe kama kuangalia, aongeze kuangalia vizuri, yeah.
Aha. Kwa hivyo kwa sasa labda unahisi nini inakosekana?
Mambo ya madawa yenyewe ni shida hiyo, naweza sema ni shida kila pahali iko shida, hata tuseme hata Nairobi tuseme kila mahali iko na shida ya dawa.
Kila mahali kuna shida ya dawa. Tuzungumze mheshimiwa kuhusu kuna mikakati ya bila shaka convert Chwele into municipality, na sehemu yako moja ilikatwa kuunganisha kubuniwa kwa Chwele municipality. Naambia ulikwenda mahakamani kufanya nini?
Yeah, nilienda, tumeenda sasa mara pili na tulishinda hiyo kesi kwamba unajua public participation haikufanywa na pia population ya Chwele ama ya Kabuchai inatosha. Sio ati lazima waende wachukue upande ya Sirisia wajazie Chwele kwa municipality.
Kabuchai.
Hata sisi pia tunatosha kuwa na municipality, Sirisia inatosha, na ndio hata koti ilionelea tunatosha sisi. Sirisia imewahi kuwa sasa ni miaka 30 ikiwa Sirisia Urban Council, na Malakisi imekuwa town council also for 30 years. So na Chwele haijawahi kuwa haina kitu kama hiyo. So tuko na vitu ambazo zinatuwezesha kukua na municipality, especially tuko na college hiyo ni tuna qualify na hiyo, Tuko na lami barabara hii, tuko na international immigration.
Aha.
Unaona? Tuko na kule Lwakhakha.
Kule Lwakhakha. Aha.
Tuko na uwanja kama ni ya mpira iko Mayuba Stadium. Tuko na vitu mingi, hata offices za municipality wakipeana municipality Sirisia saa hii ina operate kuanzia kesho, hatuwezi kwenda kuuliza pahali. Tuko na social hall, tuko na everything, yeah? So vitu kama hizo, na tuko na fiscal plan ilifanyika ile proper, tuko hata na airstrip, hapo Kasiamo, in fact the best, eh? So we qualify na njia nyingi sana ya kuenable
Yes.
Umejipanga kule
sisi.
Kwa hivyo yes.
Tulijipanga. Huyu mzee ex senior chief Barasa alipanga vizuri.
Aha.
Yeah.
Unasema Malakisi ni town council.
Oh yes.
Sirisia kule ni urban.
Yes.
Kwa hivyo which one is supposed to become a municipality? Ni kule Malakisi ama kule Sirisia mjini?
No, wano wakipeleka Malakisi ni sawa. Wakipeleka Malakisi ni sawa. Wakileta Sirisia iwe municipal headquarter ni sawa. But so long as Namwela haiwezi ikaenda Chwele, because unajua hii vyakula ya kuenda Chwele market, Chwele yenyewe haina kitu chochote.
Chwele.
Hii vyakula inatokanga tuseme Namwela, Kaptanai area, inatoka Cheptais, Mount Elgon, ndio zinaenda kujaza Chwele market. Si ati Chwele iko na kitu, hapana, haina.
Ikifika jioni watu wamerudi, wamepanda mlima.
Hata saa hii ukienda saa hii Jumapili,
Yes.
Hakuna mtu.
saa hiyo ndio marori na punda zinabeba vyakula zikileta kwa Chwele market.
Inakuja.
Yenyewe haina kitu hata moja tunaweza sema.
Ina wanunuzi tu na wauzaji.
Wanunuzi na tena wanatoka Cheptais, wanatoka Sirisia, wanatoka all over from Busia, huko from Mumias,
Aha.
Kisumu kule.
from Kisumu, from hata Mombasa. Saa hii trailer zinakuja zinapeleka hiyo chakula.
Aha. Kwa hivyo unasema Namwela ngo, hakuna kwenda Kabuchai Chwele.
Hai, hapana koti, hapana. But sisi ni family moja. Unajua Chwele ni family ya Sirisia because imekatwa, Kabuchai imekatwa kutoka Sirisia constituency.
Aha, bila shaka.
So hiyo ni mtoto ya Sirisia. Tulisema kutokuungana ama tukombane, kila mmoja apewe municipality. Sirisia, mimi nilisema Sirisia ipewe, alafu Kabuchai Chwele pia ipewe. Sasa hapo hakuna ugomvi. Sote tupate municipalities na tuna qualify.
Kwa hivyo wakasemaje?
And we are brothers and sisters. Na sisi ndio.
Kwa hivyo kuna mikakati ya kupeana Chwele nini Sirisia municipality.
Oh yes, there is.
You won the case.
There is, yeah. Sote ni family moja tunakawa. Ni hata wewe ukigombana na ndugu yako, mtatafuta namna, suluhisho ni kukata kila mtu apate eka yake. Wewe ukae huko mtoni, mwingine akae huko juu na yeah, so Chwele hivyo na Sirisia namna hivyo.
Mheshimiwa, labda tuangazie swala lingine. Ule mradi ambao Mheshimiwa Rais alizindua kule kwa maji, kufikia sasa unaendeleaje?
Kunaendelea vizuri kule, vile president alikuja hivi majuzi. Yeah, maji watu pipes zinaendelea kuwekwa katika maboma ya watu. Na maji uliona ni mingi. So maji iko, watu wanaendelea kupata maji katika area hizo.
Vizuri. Vizuri sana.
Swala nzuri bila shaka. Kwa hivyo mradi ule wa maji labda unakusudia kuwafikia watu wangapi? Maanake maji ni uhai, na kwa muda kumekuwepo na changamoto ya maji kule pia.
Hapo vile walisema ni watu karibu 200 ndio watapata hiyo mradi ya hiyo maji, but sisi unajua maji hii vile president alifungua maji ya Malava kule Malakisi kwangu, sisi tulikosa hiyo maji, hatukupata, na tuka raise complaint ya kwamba maji inatoka Sirisia na inaenda Malava, na sisi wenyewe hatuna maji. So tukasema ya kwamba sio vizuri, na president akasikia hiyo, na tumepewa pesa ya maji saa hizi shilingi milioni 700 ya mradi ya maji ya Sirisia peke yake.
Alisema Mount Elgon ijengewe yao na sisi tujengewe yetu ili tusikuwe na interference. So vile nimeongea na CEO ya maji juzi, amesema ya kwamba amengoja gavana Lusaka amumpe, kuna shamba iko pale kwa intake ya maji wanataka county government inunue 2 acres ya kujenga maji ya huko kwetu ya kuja tu straight to Sirisia. So hivi majuzi tuliongea na tukaagree namna hivyo, na gavana akimove with speed, kama atapata pesa maji ya Sirisia yatajengwa na tutakuwa na maji ya kutosha bila kuhangaika ama watu wa kwangu wakose kuwa na maji. Yeah.
Asante. Tuzungumze kuhusu last mile. Mambo na stima. Maji kupigania municipality, watu wako kwa giza, inakuwa hakuna manufaa. Lakini kama stima inawafikia watu wengi, sijui mikakati za stima, last mile connectivity, sijui Sirisia kuko vipi?
Nono inaendelea hata saa hizi vile tuko hivi. Tumepewa pesa ya Sirisia. Bungoma hii peke yake imepewa pesa 1.5 billion ya stima.
1.5. Sirisia ni ngapi kwa hiyo 1.5?
Kwa hiyo sisi tumepewa 54 million.
Out of 1.5 billion.
Yeah.
Unapata tu ka nusu ka 54 million.
No, but tuko constituency ngapi? We have many constituency, hizo ni 9.
Tisa.
Yeah. But kuna areas zingine ni kubwa zaidi.
Aha.
So mimi sioni kama iko shida.
Kwa hivyo last mile.
Na tena inaenda, yeah.
Yes. Hiyo natarajia labda kunufaisha watu wangapi? Unataka kuconnect kupata power.
Wengi sana. Wengi sana because stima already iko. Last mile ya kwanza tulipata about 20% ya watu wako na stima, na hii saa hizi tena tumepewa ingine more than ile ya
Kuna Sirisia.
The first one.
kwanza. So mimi sioni kama kuna shida.
Tuzungumze kuhusu maeneo ambayo yanakwenda kunufaika round hii na ile last mile connectivity.
Tumepewa 38 transformers.
38
38. So hizo ni area 38 areas.
areas. Hii inafanya radius ya 600.
Na hii ni ya
Is it how many meters
600.
600. Inafanya 600 from the transformer,
from the transformer?
Yes.
normally 600
Aha.
Huh.
So how many households? Anasema up to about 200 households.
Yes.
200 ilikuwa maji.
Hapana, hata hiyo pia.
Hii ni 200 households.
Yeah. Yeah.
per transformer.
Ukienda round namna hii inaenda, yeah.
Aha. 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 Aha.
Yes. Yeah.
Yeah.
Radius ya 600.
Aha.
Yeah.
Aha.
Radius ya 600.
Sure.
Aha. Ni katika wards zipi ama across the sub county?
Sirisia tuko na wards 3.
Tatu.
Tatu.
Na ni wards zote tumepeana equal in every ward.
Aha. Aha. Every ward.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Very good. Very good.
Vizuri sana. Alafu mheshimiwa anapozungumzia power connectivity, nakuja swala lingine la security, usalama. Sijui hali ya usalama kule iko namna gani? Maafisa wa usalama wanatekeleza wajibu wao?
Maafisa wa usalama wanajua huwa wanatekeleza. Saa zingine huwa wanasahau, wanaregea. So ni kuwasukuma tu kila wakati. Especially kama saa hizi tuko na DC mzuri sana. DC ya kwetu DCC ako kwa kazi yake ako sawa. Na tuseme tu officers wale walizembea, wengi wamekuwa transferred. Na saa hizi naona kazi ya askari inaendelea vizuri.
Wana magari ya kutosha kufanya patrol nyakati za usiku?
Magari unajua tulikuwa nayo, mi nikiwa kwa security committee nilihakikisha nimeleta magari. But unajua inji ikiwa sasa sometimes inakuwa na shida, especially Lamu, wakati ilikuwa huko magari ya Sirisia 2 ilichukuliwa ikaenda Lamu na haijawahi rudi.
Hujafuatilia?
Tumefuatilia, of course huwezi kosa kufuatilia. Kila mtu lazima ukiwa mbunge unahakikisha kwamba area yako, but nimeahidiwa magari, kurudishiwa magari zingine.
Aha.
Unajua inji pia haina pesa ya kutosha, na sisi ni inji hii ni yetu. So hatuwezi saa zingine hata unga kama imekosa imeenda, Huwezi ukamwaga mchanga useme ndio ijae sufuria, hapana.
Ijae.
So unaenda na ile ambayo tuko nayo.
Unakabiliana na ile ambayo iko. Na vile vile pia una mpaka kule, labda biashara za magendo kule mpakani.
Hiyo ni kazi ya, ndio hiyo kazi ya security ya polisi kumani na watu ya KRA.
Je. Kudhibiti.
Naona wanazunguka kila wakati kuangalia, kwa vile hiyo ni kazi yao. Yeah.
Okay.
Yeah.
Asante. Unasema wakati mwingine security wanalegea. Labda kwa sasa cases za insecurity ni kama zipi?
Ziko sawa, perfect.
Perfect.
Because DC yule alikuwako, yule alitoka, alikuwa mrekevu kidogo. Alikuwa anahusika na vitu sometimes. Unajua hii security, wewe ukiwa mkubwa na wewe pia uanze kurekea kwa vitu kama hizo, labda haja yako iko upande mwingine. So ndiye inafanya urekefu ya security, insecurity inakuwa. Lakini kama huyu DCC ako very steady, is a very stable DCC, and we are all happy. Wananchi wako happy na yeye. So yeah.
Tuzungumze kuhusu the new administrative units. Naambiwa na tarafa, is it sublocation ama location mpya kule? Kuna labda location umeongezewa kule, maanake tumeona kuna wakati ambapo kuna locations zilikuwa zinaongezwa ongezwa. Sijui kama uko na hiyo provision ya kwamba labda kuna locations mpya zinaongezwa ama sublocations.
This, kwangu locations mpya ambao zimeongezwa ni 6.
Sita.
New locations.
Six new locations, bringing a total to
Yeah. Tulikuwa already na 7, so plus 6, 13, yes.
13. Hai, siri ni nini ya kupigania? Maanake hazikuji kwa urahisi, umeongezewa sita.
Kupigana, yeah, nikuuliza hata sasa hivi nataka kuongeza ingine mpya tena moja
Hai.
Zifike 14.
mbili hivi. Zifike 10. Unajua ni creation ya job also.
Yes, yeah, sure.
Kwa vijana wanapata kazi, ajira.
Aha.
Lakini kama alivyosema Robert kwamba sio rahisi. Siri nini mheshimiwa? Siri nini? Kwa hiyo sio rahisi. Sio kila mbunge anahesabu unavyohesabu hivi.
Yeah, but inategemea na uhusiano yako na administration, katika government of the day, yes.
Na government of the day. Hii wewe uko ndani.
Hey, yes. Niko ndani, of course, niko ndani.
Aha. Rais ni rafiki kabisa.
Huh?
Rais rafiki yako, sio?
Huh? Yes, rafiki yangu ndio.
Kwa hivyo anataka kukuongezea nyingine.
Rais haongezi vitu kama hiyo. Hiyo ni vitu vidogo, unaenda kwa watu maybe PS na wengine kama securities secretary.
Hebu niulize, kwa hii administration ya Mheshimiwa Rais wamepata ngapi? Hizo locations hizo mpya ngapi ziliongezeka?
Si ndizo hizo nimekuambia.
Sita.
Na sublocation ni 10 na sublocation 17 hivi.
Na wakati wa Uhuru ulipata ngapi? Wakati wa Uhuru ulipata ngapi?
Uhuru unajua alitangaza lakini haikufanyika because sijui nini ilikuwa shida, but
Haikufanyika.
Hawakutekeleza.
hawakutekeleza, lakini walitenga, so lakini haikufanyika yeah.
Walitenga tu. Asante. Kama unafungua redio nasikiliza Crossfire, tunazungumza na Mheshimiwa John Koyi Waluke, wanasema meja mstaafu.
Hey.
Hapendi kuzungumzia alipokuwa amebeba bunduki kama mwanajeshi.
No, uchai niuliza sasa na mimi si mwenda wazimu ati nitajidanganya tu niseme nilibeba bunduki kwa jeshi.
Ama ndio hiyo swali imekuja sasa.
Swali unaulizwa
I've always wanted to ask Mheshimiwa Meja, you were in the service for how long, by the way?
Yes. Yes.
miaka 16.
16.
You rose to become a major.
16, yes. 16.
Aha. Uliingia lini?
Niliingia 1981.
Aha. Kwa hivyo Waite tu uliangalia hivi na macho.
82 hata mimi nilikuwa driver ya Moi ya kifaru.
Aha.
Siku moja nilikuwa one day driver ya President Moi.
One day.
One day driver. Nilibeba yeye from Kabarak to State House, Nairobi. Najua wakati mapinduzi ilifanyika alikuwa ako Kabarak.
Aha. Wewe ndio unaendesha?
Kifaru.
Hey. How was it being the president's driver for a day?
Najua alikuwa amevalishwa uniform hata kama mwanajeshi kuanzia steel made, youth combat yote.
Kama mwanajeshi.
Sasa hata mtu angejua Angejua tu hawa ni wanajeshi because it was a convoy.
Aha.
Okay.
So hata mtu yote hangejua.
Kwa hivyo ulihisi namna gani kuendesha Mheshimiwa Rais? Na nini lilifanyika kwamba uliendesha tu siku moja? Ama assignment ilikuwa tu kufikisha Nairobi?
Ni vizuri kufikisha Nairobi, na tukakaa Nairobi State House for 3 months.
Aha.
Hiyo State House yeah,
Wakati wa hiyo.
Cool.
kuu.
Aha. Baada ya hapo?
Baada ya hapo tulirudi kwa unit zetu. Mimi nilikuwa ni mtu ya Armored Brigade, tulirudi, kila watu walirudi. Sasa tuka hand over back to GSU, to police.
Aha.
Jeshi ika withdraw.
Hebu saidia watu, Armored Brigade inamaanisha nini? Ndio wale wa silaha zile kubwa kubwa zile, maana ya vita.
Sasa hiyo ni vitu ya serikali. Wewe kwa nini unataka kujua mambo mingi so,
Umetaja hewani.
Sio sema Armored Brigade.
kwa nini unataka ujue? Haitakani ujue mambo ya maybe hiyo imekuwa ni
No, kuna kijana anataka kumaliza form 4 ingie jeshi.
basi ingiza yeye bahati yake mahali atapelekwa.
Anasema nataka
Unajua akiingizwa kwa jeshi
Ajulie kule.
Yes. Kuna vitengo mbalimbali.
selection ile huwa wanafanya, mtu huwezi jua atapelekwa wapi, na jeshi iko na units nyingi, huwezi jua ataenda wapi.
Mambo mengi mengi.
Aha.
So lakini atakuwa mwanajeshi
Aha.
Atajifunza mengi.
na wakati huo sasa mahali amepelekwa, ndio atakuwa hapo na hiyo kikosi ambaye atakuwa amepelekwa hiyo.
Yes. Aha. Kwa hivyo ulitoka kwa jeshi kuja kujitosa katika siasa na biashara. Nini hasa ilikufanya hii?
No. Mimi wananchi wa Sirisia ndio walisema ni waachane na military, I mean nikuje kwa No, nikija nyumbani.
Walikuja kwa barracks. Walikuja barracks. Aha.
Nilikuja nyumbani wanasema wewe kuja uwe mbunge wetu.
Lazima kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya kwa sababu watu hawezi amka tu na wakuja kutafute.
Nilifanya vitu mingi sana, especially employment ya watoto.
Kwa jeshi.
Niliandika wengi sana. Najua nilikuwa kwa ofisi ya president na nilitumia vizuri. Sasa nikawa na nafasi ya kuandika watoto, nikiomba omba omba kidogo naweka hapa, naomba kidogo naweka hapo, naomba. Sasa wakaona ninafaa, and that's why unaona kura Sirisia huwa ananipigia na kusudi.
Kule naambiwa utaanguka tu kama hujasimama. Sirisia naambiwa Meja ataanguka tu kama hujasimama.
Hapa ni maybe kama sitaki, lakini nikisimama
Kama hataki. That is.
Ni ndani.
watanipigia because hapana, siwezi tuka,
Haushtuki kwamba unaweza poteza election.
Sasa ya ubunge kule
Hata
siwezi.
Sirisia.
2027.
Nitazioni yule ataniangusha. Saa hii sijaona, hakuna mtu.
No. No, I'll tell you two.
Niambie.
Nangulu and Tony.
Kaka zungumza karibu na kipaza sauti.
Hii hakuna.
Tony and Nangulu.
Hakuna. Hakuna kitu hapo.
Aha.
Kusema kweli hakuna. Hiyo hawezi, hata siwezi situka ni.
Yes.
You believe in the people.
Hii hata
Yeah, I believe in the people.
Okay.
hakuna campaign hapo.
Hakuna hapo. Hiyo akisimama asubuhi hata atakuwa analilia kwa choo.
Unaenda holding, unasubiri uchaguzi. Mheshimiwa, na hii kiti cha ugavana kuna watu wanataja Meja kwamba amefanya mengi kule Sirisia.
Alafu wajua Robert, niulize swali lingine tena vile vile pia. Wajua wanasema Meja ndio mtu ya kupeana mwelekeo wakati mwingi. Wanasema Meja amesema nini? Hii kiti ya ugavana, lakini wanasema 2027.
Kuhusu unajua time bado. Time ya kupeana mwelekeo bado, na tutapeana mwelekeo. Hii kaunti hatutaacha tu iende regerege tukiangalia namna hii. Unajua ni future ya watoto wetu na uzazi wetu, grandchildren, grand grand whatever. So hatutanyamaza, tuangalie tu vile lazima tutapata gavana ambaye anafaa watu wa Bungoma na
Hauna nia ya kusimama? Hauna nia ya kusimama?
No, mimi sisemi hiyo because hiyo sio, haikuwa swali moja ya maswali ambayo mlitaka kuniuliza leo.
Kwa hivyo umesema rege rege.
Meja.
Hapa rege rege inamaanisha nini?
Unajua hivi hivi, hiyo ndio nimemaanisha kukua hivi hivi.
Kuna candidate ambaye ni hivi hivi? Unahisi kuna candidate labda amejitosa na ako hivi hivi?
Wako candidate sahii wale wametangaza, nimeona ni wawili ama watatu.
Watatu. Zakaria Barasa, we have Didmas, and we have Wangamati will come back to defend, to seek another term.
Yes, Zakaria na Dr. Mukhwana.
Na Dr. Mukhwana.
Kwa hivyo wanne.
Wanne.
So wanne, so bado wengine watajitokeza tena na tuangalie mmoja yao, ila tunaona kweli huyu anafaa kuwa gavana wetu.
Kusupport mwingine.
Lakini Wangamati ni rafiki yako sana. Sana.
Si sana, si sana.
Sio sana.
Siwezi sema ni rafiki yangu sana, lakini ni family friend.
Okay.
Unajua mzee Wangamati, baba ya gavana mwenyewe ni rafiki yangu sana kwa miaka
Kwa hivyo baba ni rafiki sana
Baba ndio rafiki sana.
mingi. Yeah, rafiki, yeah.
Okay. Okay.
kuliko mtoto wake.
Yeah, of course. Rafiki ya baba yake.
Asante, asante sana.
Yeah.
Dakika ndo hizo 9 zimesalia gonga saa 4. Mheshimiwa, tuzungumze kuhusu ujenzi wa soko za kisasa. Je, kuna mpangilio ule vile vile katika eneo bunge lako, modern markets?
Mimi niko kwa komiti ya housing.
Aha.
Kwangu hata saa hii ile imeanza ni Malakisi Market, na tulitangaza soko ine. Moja Sirisia Market, hata president vile alikuja juzi aliangazia Sirisia Market, wajengewe soko kubwa. Na Mwela Market, Malakisi Market tayari inaendelea, na ingine tulisema Lwandanyi, tuliweka Lwandanyi Market. So ni soko ine ambazo zinatakana kujengwa Sirisia constituency ama Bungoma West Sub County.
Kwa gharama gani?
4.
Gharama?
Kwa gharama kama ya Sirisia Market itachukua 350 million.
Aha.
Ni kubwa sana. Malakisi inachukua 57 million na Mwela the same. Unajua kuna vitunguu nyingi sana katika Namwela ambao huwa zinaenda Southern Sudan. Inatakana huwa mvua ikinyesha sana sana zinanyeshewa zinaharibika sana. So hapo pia MCA alisema kwamba amenunua shamba na tumepeleka market huko, lakini hatujaona shamba. Hata tayari saa hii soko ingekuwa imeanza kujengwa. Sijui kama alisema tu alidanganya ama because alihakikisha ya kwamba alituambia ya kwamba akaambia wananchi ya kwamba amenunua shamba ya kujenga market. So pesa siko, mimi niko kwa hiyo komiti ya housing. Kwa hivyo ni soko nne zinajengwa katika Bungoma West.
Asante. Ni vyema kwamba uko katika ile housing.
Yes.
Je, affordable zile mradi wa nyumba za bei nafuu unaleta ngapi by virtue of being a committee member of housing?
Ati wameweka ngapi?
Kuna zile unaleta Sirisia pia nyumba za bei nafuu?
Yeah, zinaletwa. Saa hizi mradi inaletwa ya manyumba ni tunataka kujenga nyumba za polisi Sirisia. Tunataka kujenga hapo TTI nyumba za wanafunzi ya TTI kwa vile hawana manyumba. Kama kutakuwa na shamba nyumba, pesa iko katika hiyo housing levy, iko na pesa ya kutosha. Tuko tayari kujenga. Najua shida ni shamba. Shamba watu ama serikali kununua ni ngumu, inataka ipate shamba tayari iko, county government imetenga shamba ya hii miradi ambayo tunahesabu.
Aha. Kwa hivyo kwa TTI units ngapi na kwa police units ngapi?
Tunataka kujenga 1200 6 6 600 600.
Kwa police pia mnapeleka 600.
Yeah.
Wako wengi kule.
Yeah. Polisi hata akiwa hata Ruaha anaweza kupata nyumba hapo.
Anaishi. Aha.
Akiwa Malakisi, akiwa yeah, anapata.
Aha. Okay.
Yeah.
I get it.
Hata akiwa Bungoma hapa anaweza pata hata nyumba Sirisia.
Anaishi kule.
Yeah.
Akipigiwa emergency,
Kama hakuna kazi, yeah, anakaa kwake.
anakwenda kupumzika. Aha.
Bora aon nyumba.
Aha.
Hiyo ndio kitu ambayo tunataka. Unajua polisi kwa muda mrefu hawajakuwa na manyumba. Yeah.
Kwa hivyo kwa wananchi kuna nyumba za wananchi sasa za kumiliki pia sasa inakuwa changamoto kupata shamba.
Kama shamba iko, pesa iko, na kama shamba itapatikana, tutajenga.
Aha. Kuna ni vyema uko katika ile komiti hii model ya bei nafuu, nyumba za bei nafuu. Maanake kuna wale wanasema kwamba bana, mimi niko nyumbani tena niende wapi nichukue nyumba ya bei nafuu na niko na isimba yangu hapa.
Unajua katika dunia mzima, unajua ile kitu inaleta kama Kenya ile imeleta shida ni hiyo mambo ya levy, watu kukatwa pesa, wanaona ni vigumu sana.
Yes.
Na mi nimetembea nchi za nje kama Marekani hizi, kama nimekuwa Europe, kama England nimekuwa huko. Ile kitu ambayo inajenga nchi yoyote ni hizi taxes, ushuru.
Ushuru.
Lakini hapa kwetu najua ilikuwa hakuna, Kenya ushuru ilikuwa hakuna. So rais vile ameintroduce hiyo, watu hawakuichukua vizuri, wanaona kama mishahara yao inapunguzwa, lakini nchi lazima iendelee, na hata wewe ukilipa baadaye utakuja ufurahie, because hii nchi ni yako na watoto na watoto ya watoto yako watafurahia kwamba nchi yetu ya Kenya inaendelea vizuri kwa mambo ya maendeleo, na nchi itaendeshwa tu na pesa ya taxes. Unajua serikali haiuzi mandazi kwa hoteli ama mchele ama chapati ati ndio ilinde, I mean, ilipe mishahara ya watu. Serikali inapata ushuru kwa wewe na mimi na yeye. So hiyo ndio watu walikuwa wanakasirika tu, yani kutoelewa, lakini wakielewa vile wanaendelea kuelewa hivi, itakuja kuwa sawa sawa.
To vote yes.
Yes, I voted yes. Mimi nilivote yes.
Give it another chance.
Huh?
You will still vote yes.
Yeah, I will still vote yes. Hii kitu unaona, wacha nikwambie. Wale watu walipinga hii finance bill. So unaona vile wameletwa kwa serikali juzi tu kidogo kuingia tu na wanasema kama John Mbadi, wacha tuseme minister ya finance.
Finance.
Nashukuru Rais Moi, I mean Rais Ruto aliweka hawa mahali wanatakikana, because Mbadi amesomea accounts.
Ruto.
John Mbadi. Na yeye ndiye alikuwa anapinga kwa bunge kabisa. Lakini sasa ile amewekwa kwa treasury.
Yes.
Juzi mlimsikia wiki mbili iliyopita ama moja, alisema hii finance bill ilikuwa sawa na iko sawa.
Kwa vile ako ndani.
Kwa vile hapo ndani anasema irudishwe kwa bunge na itumike.
Aha.
Kwa hiyo Mbadi akileta tena utapiga yes.
Yes. Sasa hiyo kileta atapiga yes. Haya, ukiangalia tuseme huyu waziri wetu Oparanya, so ulimsikia akisema kwamba hii serikali tulikuwa tunasema ni mbaya.
Oparanya.
Lakini kuingia ndani nimeona wamefanya vitu mzuri, serikali hii ni mzuri, na amemaliza 1 week. So akimaliza mwezi moja ama mwaka 2 3 atakuwa anasikia uzuri ama ameona uzuri kiasi gani.
Aha.
So hii ilikuwa ni mambo ya siasa ya upinzani.
Lakini vijana wa Gen Z ambao wewe ulisema haukubali ukubaliane na mambo yao kabisa, unasema ni thugs.
Hata sasa mimi nasema hivyo because unaona wale watu walihusika hata sio Gen Z vile tunasema, labda Gen Z labda walikuwa na nia nzuri, lakini kuna wewe umewahi kuona Mzee Kope akapanda kwa meza kama hii?
Ni thugs.
Toto isiamuke tu hapa atembee akae hapo muone kwa meza.
Kuna mtu atakuwa ameweka hapo.
Umewahi ona? Kuna mtu atakuwa amemweka because Mzee Kope hawezi panda.
Kwa hivyo wale
Yeah. So hawa Gen Z kuna wale waliwaweka, wale waliambia fanya hii, fanya hii, fanya hii.
Yes.
ulikuwa wapi wakiingia bunge?
Nilikuwa I was having my lunch.
Ulikuwa bunge ukawacha lunch.
Hapana, sikuacha, mimi niliendelea. Unajua pia waliingia wakiwa na njaa. Sasa nilikuwa nakaa kwa garden, sikuwakaribisha.
Ukawakaribisha?
Mimi niliinama tu nikaendelea kukula, wakifunja nini, wakifunja. Sasa walinipita wakienda ili wapate chakula.
Oh.
Walikuwa na njaa sana.
Ama waliogopa huyu ni
Walikupata ndani?
Unajua kwa garden hapo nje ya.
Walikuwa kwa gari, walikuwa wanakulia nje.
Yeah.
Aha.
kuna garden yao pale nje.
So wakaingia kwa dining ndani.
Wakaenda ndani kwa chakula, kwa sauce.
Hawakukuguza. Ama waliogopa huyu
Na wako ni kuza, walisema tu
Wewe ni meja.
ni meja.
ationa Waluke.
Walikuwa wanakuita hivyo?
Ationa Waluke.
Anakula.
Na nikaona sasa acha nitembee tu pole pole. Saa ile wanang'ang'ana ndani, mimi
Kutoka hapo.
Ukajua.
nikaenda kwa ofisi yangu.
Unasemaje kuhusu tukio hilo la tarehe 25? Kwa sababu ni jambo la kihistoria. Hata Raila mwenyewe ameshiriki maandamano kwa muda mrefu, lakini hakuwahi faulu kuingia katika bunge.
Si ndio nimesema Kope, mzee Kope.
Alibebwa.
Mzee Kope, so siwezi nikaongea sana kwa vile nashukuru Raila ameingia kwa hii serikali ama watu yake wameingia katika hii serikali.
Alibebwa.
So sisi sasa ni familia, tunalinda nchi yetu, na hii nchi ni kubwa kuliko kila mtu, kuliko Raila, kuliko President Ruto. Nchi ya Kenya ni kubwa kuliko sisi wote. So ni vizuri tulinde na tutunze hii nchi. Unajua nyinyi hamjawahi kuenda Rwanda, na kama iko mmoja yenyu alienda, because huko genocide ukifika wakuonyeshe uone vichwa hizi skull za watu vile waliuawa, unaweza kustuka sana. Na ndio hii Wakenya wanaendelea kucheza na nchi yao. One day wakiendelea watakuja washindwe kuzima kitu ambaye wamewasha kama hii ya juzi ya wanaita Gen Z.
Wamewasha.
Itakuja kuleta shida kubwa sana, na nchi once imeanguka kuirudisha na kwa ni vigumu sana.
Lakini mheshimiwa, pia wanasema kwamba kile kilichosababisha wale majenzi kufika pale, labda huone, tuangazie yale pia ni nini kilichosababisha, sababu tunaangalia actions za Gen Z, hatuangalii labda nini kilichopelekea.
No, wanasema ni ukosefu wa kazi, which is true. Employment imekuwa scarce kwa vijana na ni ukweli hiyo, mimi naweza sema ni ukweli. Na
Ufisadi.
unajua vijana, masomo ya Kenya yenyewe imesambaratika kwa miaka kadhaa. Unajua mbeleni wakati wetu tukisoma ilikuwa mtu anaweza fika form 4 na apate kazi, a drop, aende job, mwingine aende form 6 aende hapo. Sasa university unakuta ilikuwa na watu wachache sana, na tulikuwa na university chache, si kama saa hizi yeah, kila kaunti iko na university, kila kaunti.
Sio kama sasa hivi kila county.
Sasa vitu kama hizo ndiye inachangia kwa ukosefu ya employment, because vijana wana graduate kama 100,000 at once. So hao vijana watapata kazi iko wapi? Hakuna.
Okay.
Yeah. So system ya education ya Kenya ndio inafaa ipigwe msasa na stakeholders ya education waangalie itakuwaje, kuliko unatoa tu graduates wengi na hakuna employment.
Vizuri. Vizuri sana.
Yeah.
Mheshimiwa, wewe ni mwenyekiti wa Western Parliamentary Caucus.
Oh yes.
7 months ago you are still insisting of Luhya unity. Kwamba lazima tuungane, tuungane. How far with the Luhya unity?
Yeah, sisi hatujawahi, hata mimi sijawahi kuongea kwa mambo ya Luhya Unity. Mi ni chairman ya Western Region Regional Caucus because mambo ya Luhya Unity ilileta shida tangu 1963 Kenya iundwe, mambo ya kusema Luhya, Luhya.
Well, caucus.
You know, even here in Bungoma we are so many tribes.
Sure.
Tuko na Wateso ambaye walikuwa tumewawacha nje, wale watu walikuwa na wanasema Luhya Luhya, because ukisema Luhya na Mteso ako Bungoma hii ama ako Western, utakuwa umemwacha wapi na umemwachia nani?
Kweli? Kweli?
Msaboti.
Mount Elgon.
Msaboti ako hata Sirisia, mimi sio Mount Elgon peke yake, Wasaboti hao wako hata hapa Kabuchai.
Tuko nao Sirisia, niko na wengi.
Kwa hivyo tutumie jina gani?
So Western, because we are all in Western.
Western. Okay.
Trans Nzoia, Tuko na Wakalenjin, tuko na Wasabaot hao wanasema, hata Wateso, they are all over. Hata Wakikuyu katika hii town, wa Somali. So tukisema Western, ile mtu ako kama Bungoma hii, kama ni Mkikuyu, kama ni Mteso, kama ni Msabaot, amesettle hapo, huyo mtu ni mali ya Bungoma ama mali ya Western.
Na amesettle hapa. Okay. Western.
So tukasema Western.
So how far with it?
Oh, inaendelea vizuri. Hii juzi tu vile hii maneno ya Gen Z ilikuja, tukaona tusimamishe kwa hii mwezi 2 ilikuwa imesimama, but we are starting on hii September. Tunaendelea, tutakuwa Vihiga kwa woman rep ya Vihiga huyo Andaka.
Malengo yenu ni nini mnapozunguka?
Lengo yetu ni kuhakikisha kwamba watu wetu wamekuja pamoja, because kwa miaka mingi sisi tulikuwa tumegawanyika. Unakuta kama wewe ni Bukusu, unataka kuzingatia tu ati Bukusu, kama wewe ni Muwanga, vitu kama hizo tumetoa. We don't want to hear ati mimi ni Muwanga, oh mimi ni Bukusu, oh mimi ni Maragori, oh mimi ni Mtachoni. We don't want that. Tunataka tu Luhya ipotee katika hiyo
Arrangement.
arrangement, iwe tu ni Western, so that kila mtu yule ako katika hiyo Western hiyo ajisikie huru, anaweza kuongea, anaweza saidika, na tukishare kama tumepata kitu we share equally.
Western. Kwa hivyo moving forward, maneno ya kusema Luhya unity tuachane nayo.
Tumewachana kabisa.
Okay.
Aha.
Hatutaki inatukawa na imetukawa miaka mingi sana.
Kwa hivyo asante sana msikilizaji, naona mnapiga simu sana, tutakuwa tunawapatia muda kuuliza mheshimiwa swali moja mbili, alafu awajibu.
Yeah.
Western Caucus, mnalenga nini labda kuelekea 2027?
2027,
Mnaridhika tu na Prime Cabinet Secretary ama nia ni nini hapa?
unajua ya kwanza ni kuunganisha watu, tuungane.
Kwa hivyo yes.
Because tuko hao watu hata saa hii tukisema Mama Samsam, yeye ni woman rep ya Mombasa County, but yeye ako part of us, yeye anatoka Mumias. Tukisema Wawire, MP ya Taveta, anatoka hapa na yeye ni MP ya huko. So we are consultating all our people wherever they are to put them together, na tutaelimisha.
The entire, all our people. Yes.
Tunatembea sasa hivi, tunatembea katika county kama ni Turkana, tunasema nyinyi kuja, mko wangapi? Tunawa educate, washike vitambulisho, na wakipiga kura tutawaambia tunapiga namna hii. So wakati ikiendelea, sisi pia mwishowe tutakuja kusema kama tumeungana sasa, nia yetu tunataka nini? Sasa hii tuko wabunge 53.
53.
Sasa jana nani ameongezeka? Alikuwa ingia caucus, ameongezeka Tindi Mwale ameongezeka jana. Na kuna mwingine tena, tumekuwa 55 MPs. So we want all of us, it is growing, growing every day, every time.
It's growing.
Sasa watu kama Oparanya pia wamekuja, wanaingia kwa hiyo caucus. We want to work as a family ya Western region. So that
Irrespective of the political affiliations.
tuko vyama mingi. Mimi ni ya Jubilee, iko ya TAP, iko ya UDA, iko ya ODM, iko ya kila chama independent.
We saw the merger of UDA and ANC.
Yeah, hata ANC tuko nayo.
Merger. Bado huko? Hawaja fold party?
No, walifold. Walifold, lakini walikuwa wako kwa caucus. That's what I mean. Yeah.
Kwa hivyo hii story ya ODM hii hatutaki kusema Azimio. ODM kuungana na Mheshimiwa Rais kufanya kazi under the broad based,
Broad-based government.
Hii broad based mnaisukuma tu mpaka 2027 ama unaona wanafaa waendelee hata 2027 wa broad based, wafanye broad based election 32, alafu hapo wajie nani?
Tutaendelea tu mpaka 2032. Hiyo sasa ndio wakati huo ndio tutajua ikifika.
Utajua ikifika.
Ndio tutauliza kwa vile tumeungana.
Na sasa katika mipangilio ya caucus mnalenga mwachiwe.
Hiyo hatuwezi sema hapa sahi.
Aha.
It is too early.
But,
Hatuwezi sema kwanza ni kuungana. Ya muhimu ni kuungana, kuunganisha.
But you have ambitions.
Hiyo hatuwezi sema because yeye anauliza the same question yeye anauliza.
The unity has always been a weapon of our political leaders headed to elections. How different is this one?
Ilikuwa mbeleni, lakini hii yetu naona iko na tofauti. Tofauti ya hii, kila mtu amejiwachilia, amewacha roho yake, na hata community ukitembea ukisikiza, they are happy to see us together. Tunaongea, tunaweza kunywa. Unajua mbeleni ilikuwa hata huku kwa bunge sisi huwezi kuta tuko pamoja tunakunywa chai kwa meza namna hii. Lakini kabila zingine wa Kikuyu, kabila zingine wa Oria, kabila zingine wa Jaluo unakuta wanakaa. Lakini hata saa hii sisi tunakaanga. Ukiona tu wewe huyu anakaa hapa, wewe ukikuja una join hiyo like that, like that, like that.
Una join.
Saa hii we are very okay. Na tukiendelea hivyo vile tumeendelea ni vizuri.
But there's one person called Governor George Natembeya. What can you say about him? Na vitu ambavyo amekuwa anasema mara nyingi amesikika akisema tawe.
Kusema tawe sio hoja. But uliona Natembeya is one of us.
Okay.
Ni ndugu yetu, na Natembeya ndio ile niliuliza mambo ya Msekope. Msekope nani kuwekwa kwa meza, lazima uone, ujiulize nani ameweza kuweka hii Msekope juu ya hii meza.
Kwa hivyo rahisi kwamba Natembeya amewekwa kwa meza.
Lakini tumemwambia akuje, aje atujoin nyumbani vile kina Oparanya wametujoin. Tuendelee namna hiyo. Hatutaki kuacha mtu yeyote nje because ukitaka kujua Natembeya nguvu yake iko wapi ama anatembea namna gani, vile Mzee Kope aliulizwa, unaangalia meeting ile ilikuwa Kakamega juzi. Kwanza walikutana Serena, wakaongea, wakakubaliana, wakapanga meeting.
Wakakubaliana.
Na vile walipanga meeting, wakaweka Monday iwe meeting Kakamega, wote wabunge na nani na wananchi. Lakini tukaambia wabunge hakuna mbunge ataonekana kule ya caucus, ya caucus hakuna.
Wewe kama chairman.
Kama chama nilisema, lakini wabunge walinisikiza, hawakuenda. So it ended up Natembeya alikuwa na Malala wawili, na meeting haikukua, wananchi hawakuenda, wabunge hawakuenda. So hiyo ni kuonyesha yeye ako peke yake, Salon Ranger.
Is a lone ranger.
So nikiwa yeye mimi na retreat immediately.
Lakini ana hoja. Wewe kama chairman umechukua muda labda hata kumsikiza zile, kwa sababu ana hoja na umekubali kwamba ni mwenzetu, ni mmoja wetu.
Oh, yes, ni mmoja wetu. Sasa kumsikiza aje, hajasema, hajauliza, alianza. Sasa saa hii anaweza uliza because ameona crowd vile iko, akiendelea hivyo
Unajua ground.
Inakuwa isolated.
anakuwa isolated.
Asante sana. Tuzungumze sasa. Kwa muda mrefu si siri kwamba pamekuwepo na uhasama kati yako na the current speaker, lakini sasa hizi naona mnafanya kazi kwa karibu sana. What informs that change of heart? Siku hizi naona hata I think uhusiano uko karibu, hata mlikuwa mnatembea naye uko nyuma kidogo.
One, wewe unaona caucus.